Yaani yote yanatokea kwa sababu ya ubaya ubwela tu. Simenielewa? Ubaya ubwela unamla kila mtu. Tumeona meneja wa uwanja na kupata chini chini hizo. Meneja wa uwanja unajua kashaliwa na ubaya ubwela.
Shwa.
Meneja wa uwanja hayupo tena.
Amemla kichwa.
Sasa yule si alikuwa upande wa pili?
Ule uwanja pale
Pale pale.
alozuia msingi na mbuzi.
She wangu alizuia tusingie na mbuzi.
Na wazee wafupi.
Kashaliwa. Unaelewa?
Anayekatana analiwa.
She jana wale wala miogo wazee wao walikuwa wamekaa Jangwani pale.
Tucheze.
Tucheze. Wale wanaitwa Young African Modern Taarab, wana wanakishinakshi. Simenielewa? Jana walikaa pale kwenda kujadili mechi yetu atucheze wala miogo. Rais wao ndio alisema wala miogo. Kweli liko wazi wale ni wala miogo. Kwa hiyo tunawaambia tu hii dabi ya mama lazima watacheza tu.
Sema wanaunga mkono viongozi wao.
Wanaunga mkono kwa kitu gani? Hii yote ni unajua hii yote inatokea kwa sababu gani? Yote yanatokea kwa sababu sisi tunavyozidi kushinda tu, wao ndo wanazidi kuongea maneno ili fanya nini? Kututoa sisi kwenye mchezo. Sisi tushawashtukia. Simba hawezi kutoka kwenye mchezo. Sisi tunahakikisha mechi zote zilizokuwa mbele yetu tunapambana, tunashinda. Ndio yani ndio mkakati wa Simba Sports, viongozi pamoja na wachezaji na mashabiki wote kwa ujumla. Umeelewa? Ndio mkakati wetu. Kwa sisi tushashtukia kwamba wale sio kwamba labda nini, amna, zile ni taarabu tu. Sawa sawa na mwanamke umemnunulia kila kitu afu kamwambiaje mimi na wewe mwisho leo. Ndio mwanamke ushamnunulia kila kitu, iPhone, sijui nini, ushamlipia chumba, kodi nini kila kitu. Alafu kamwambia bwana mimi na wewe mwisho leo. Ndio sisi wale, ndio maana sasa hivi wanahangaika hangaika kwa sababu tushawaacha. Walituletea fujo tarehe 7. Mwanaume aletei fujo. Mwanaume ukimletea fujo kama anajitambua, hawezi kuishi na wewe tena, atakupiga chini tu. Sisi tumewapiga chini tarehe 8, ndio maana sisi hatujafanya nini? Kwa sababu walileta fujo. Uhuni wakafanyie huko, sio kwa wanalunya. Sisi ndio wenye nchi. Wale wananchi. Simenielewa? Mbuzi hawezi kula simba ila simba anakula mbuzi. Simenielewa?
Mbuzi
Hawezi kula simba ila simba anakula mbuzi. Wale watabakia kuwa mbuzi, sisi tunabakia kuwa mnyama, wanalunyasi. Hii ndio Simba. Yaani Simba kuanzia viongozi, washabiki mpaka wachezaji wote akili yao hii moja, nguvu moja. Wale watu wako makundi makundi, mpaka wazee wao wako makundi makundi. Wewe mzee mpira anamwambia Jemedari Saidi atamweka kwenye sanda, anajielewa kweli?
mzee mpili.
Mzee mpira anamwambia Jemedari Saidi atamweka kwenye sanda, anajielewa kweli?
Sasa si makemkemu tule.
Yaani kwenye wazee, kwenye kundi ya wazee wenyewe wako tofauti. Wengine wanaipongeza Simba kufika fainali, wanaiombea chukue kombe la Confederation. Wanasema Simba, wengine wanasema hatuchezi. Yaani maana yake nini? Kwamba wale hamnazo kama alivyosema Haji Manara.
Hakuna alivyosema?
Haji Manara sikasema hamnazo. Maana yake ndo vile. Yaani
Asa alisema wenye akili wawili.
rais mstaafu na baba yake, wengine wote hamnazo, akiwa na yeye mwenyewe ndo maana akaondoka Simba kaenda kule. Shehe, sikiliza. Simba timu imeanzishwa na matajiri, ndo wakaja watu walia kwa kipato cha chini, kaenda wakaungana pa wakina sisi sasa.
Wakina nyinyi.
Wale timu imeanza na maskini, ndo wakaja matajiri wakajitokeza. Baba shughuli yake maskini akishaanzisha kitu ili mweke kwenye reli, awe na akili kama ya tajiri, baba kazi kubwa sana.
Kazi kubwa.
Na ndio maana wale wana kazi kubwa sana.
Maskini
Injini bwana shehe, maskini akianzisha kitu chake ili uje kumwambia bwana aje tajiri sasa bwana, mwambie bwana hiki tufanye hivi tufanye hivi, ili aje kukaa kuelewa, sio leo wala kesho.
Kichwa ngumu.
Kichwa ngumu, wale wote ndio wale hamnazo, Haji hajakosea. Najua Haji kuna maneno anaongea yeye anakoseagi. Si umenielewa? Lakini nawaambia sisi tuna kuna baadhi ya maneno, lakini kuna maneno mengine bwana yule ndio wale wale naye, kwa sababu alisema kama yeye kuvaa jezi ya Yanga labda maiti.
Haji ni genius.
Maana yake sasa hivi ni maiti. Sasa unavaa jezi ya Yanga.
Sasa tusiwatafuta ugali.
Si ndio hivyo? Yaani maana yake Simba tumeleta slogan ya ubaya ubwela. Sasa hivi inakula kila mtu. Si umenielewa? Yaani ubaya ubwela kila mtu unakula.
Hakuna namna Mpanzu atakabwa tu.
She, yani hii haiwezi kupingika, iwe isiwe. Simenielewa? Juni 15 lazima wataingia kwenye mfumo. Simenielewa? Na haya yote haya wanaongea ongea, sisi tushawajua. She, mwanamke yoyote yule. Simenielewa? Mwanamke yoyote yule akikuletea jeuri, nikwambie kitu kimoja. Akikuletea jeuri, ukimwacha, ukimwoa shoga yake, bana atapiga kelele.
Bwana, tumalizie na swala clean sheet, mali inaanza kuwa gumu kwa Kamara vipi?
Hiyo kweli tuna
Wakipiga imo, kama na Mbagala imo.
bwana, ni makosa ya kimchezo. Yaani ni makosa ya kimchezo ya kibinadamu. Huo ni mchezo. Yaani mpira
Kamara Kamara kachoka.
Amechoka, ni binadamu kachoka. Kaza mechi nyingi mfululizo.
Kachoka.
Kachoka.
Kwa pale akae Manula akae nani?
Ah, sio Manula, kachoka ni kaza mechi nyingi mfululizo ngumu.
Ndio maana kila ikipigwa imo.
Binadamu sio golikipa naye anatakiwa apumzike.
Yaani kwenye mpira vitu kama vile vipo.
Kwa kocha inabidi amwangalie
Amwangalie tu, ampumzishe ajikaze kwa mazoezi mazuri arudi kwenye hali yake ile. Hii amecheza mechi ngumu sana nyingi.
ili alinde clean sheet zitakazobakia.
Ndio.
Sio kila kipigwa anatobolewa.
Hamna hiyo bahati mbaya mpira tu.
Hamna. Bali mambo ya kwenye, yani kwenye mpira kila kitu mambo ya vitu kama vile. Ukifanya makosa kidogo unaadhibiwa. Ndio moja ya hamna vitu vya kawaida, kwani huu msimu huu ndio msimu wake wa kwanza ana clean sheet 16.
Makosa yake kila siku.
16.
Haya, wewe utamlaumu kweli usema labda kipa mbovu?
Ameivuka mwaka jana. Sio mbovu.
Hiyo sio kipa mbovu.
Ila imetokea.
Yaani makosa ya inatokeaga tu kwenye mchezo, yani moja ya mchezo yani.
Mwanangu vipi?